Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika hikma za Sheikh Sharawi leo, Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatuambia kuhusu maisha ya dunia haya. Alhayatu dunya mahma talat fahiya qasira wa mahma a'tat fahuwa qalil. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema kuhusu maisha ya dunia, anasema alhayatu dunya mahma talat fahiya qasira wa mahma a'tat fahuwa qalil. Na maana maneno haya kwamba alhayatu dunya, haya maisha ya duniani, mahma talat, hata akiwa marefu vipi kwa mtu yoyote, kwa kiumbe chochote kile, basi jue fahiya qasira, ni maisha mafupi. Wa mahma a'tat, na dunia hii kwa kadri itakavyokupa, itakupa utajiri, utajiri wa mali na siha. Kuna waliotajirika wakawa wafalme na wanamiliki kila wanachotaka kumiliki, na wameishi kwa miaka, miaka mingi mirefu, wamepindukia miaka 80 mfano na zaidi, lakini mwisho wake ni muda mfupi, na hasa unapolinganisha baina maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kwa hivyo alhayatu dunia, maisha ya duniani, mahma talat, hata yakiwa marefu vipi maisha haya, fahiya kasira, ni maisha mafupi. Na ukitaka kujua hivi, jitizame wewe una umri gani. Alikuwa na umri wa miaka 50 ajitizame miaka 50 imepitaje. Alikuwa na umri wa miaka 60 ajitizame miaka 60 kama juzi hapa. Anakumbuka miaka 40 nyuma akafanya nini, miaka 45 nyuma akafanya nini, miaka 30 nyuma, kama juzi anaona mbele yake. Na kadhalika, muda unaobakia kwake ni mfupi zaidi. Naam, sisi tuko katika njia ya maisha, tumeshafika pakubwa. Njia inaishia wapi hatujui. Kwa hivyo ni maisha mafupi, ni njia fupi sana ya maisha yetu. Lakini maisha haya mafupi yamewadanganya wengi sana, yamewadanganya watu wengi sana, na Mwenyezi Mungu anatuzindua kila mara katika Qur'ani. Unakuta aya inasema wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib, haya maisha ya dunia ni chochote ila mchezo tu na kupoteza wakati. Naam, wa anna ad-dara al-akhirah la hiya alhayawan, na nyumba ya akhira huko bila shaka ndio maisha hasa ya kuishi mtu. Lau kanu yaalamun, ikiwa wanafahamu mambo hayo. Na Mwenyezi Mungu akasema tena katika aya nyingine, zuyina linnasi hubu shahawat, amewafanya watu wapende matamanio mengi. Akataja katika aya hii, aya 14 sura Al-Imran, minan nisaa walbanin, wanawake, watoto, qanatiri muqantarati min aldhahabi walfidda, mirundi kwa mirundi ya dhahabu na fedha, walkhayl musawama, na mafarasi well trained, waliofunzwa vizuri. Na ukisema mafarasi bila shaka na kila kipando, magari sasa ya kila starehe, ndege na kila vipando ambavyo wanastarehe binadamu. Wal an'am, na wanyama wazuri wanaofugwa, wanakula freshi, nyama freshi, maziwa freshi, matunda freshi, kila kitu. Wal an'am wal harth, na mashamba. Lakini yote haya dhalika mata'ul hayati dunya, hizo ndio starehe za maisha ya duniani. Adunia bimaana almutadania, yalikuwa ya chini kabisa, adna shay, dunu dunia ni kitu cha chini kabisa. Na hii mbingu yetu samaa dunia inaitwa mbingu iliyokuwa ya chini, ndio mbingu ya dunia, bimaana mbingu ya chini kabisa. Juu yake kuna mbingu sita nyingine. Kwa hivyo dhalika matao hayati dunia, haya ndio mastarehe za maisha madogo kabisa, au maisha ya duniani. Kwa ufupi tunasema maisha ya duniani, lakini hasa ni maisha madogo. Na ndio kwa maana ilipokuja aya Na akasema kwamba wallahu indahu husnul maab, makazi mazuri yako kwa Allah. Akasema qul unabbiukum bi khairi min dhalikum, nikwambia alikuwa bora kuliko hayo. Kwa nani? Lilladhina taqaw, wale waliomcha Mwenyezi Mungu, inda rabbihim, kwa Mola wao wanazo jannat tajri min tahti al-anhar khalidina fiha, mabustani mazuri mazuri yanayopita mito chini yake, wa azwaju mutahhara, na partners wao wake zao waliotakasika, wa ridwanu min Allah, na lilikuwa kubwa zaidi ridwan min Allah, radhi za Mwenyezi Mungu juu yako. Akasema mimi niko radhi na wewe, uko katika raha gani? Lakini jinsi ya likuwa dunia inalaghai watu na kuwadanganya. Mwenyezi Mungu anasema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mnaifadhilisha maisha ya dunia na hali ya akhira mzuri zaidi na yenye kubakia muda mrefu. Dunia utakavyoishi mwisho wako utaiacha tena, ghafla utaondoka. Lakini akhira kuna kuishi milele. Kuna vitu ambavyo hujaviona kabisa katika macho yako wala kuvisikia wala hata kuvifikiria vimekaa vipi. Starehe za akhira hizo, radhi za Mwenyezi Mungu Allah anatuambia hao watakaokuwa peponi, anatuambia salam qaula min rabbi rahim. Mwenyezi Mungu anatupa salamu. Naam, huwa salam, na anatupa salamu siku hiyo. Da'wahum fiha subhanaka allahumma, peponi kwanza wewe mnavyoitana na kusalimiana, wa tahiyatuhum fiha salam, maneno yao yote subhanaka allahumma, maamkizi wa tahiyatuhum fiha salam, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Upo katika kumtukuza kwa kuona zile starehe za peponi zitakavyokuwa zinawalevya watu kwa raha, maisha milele. Hakuna kuumwa, hakuna kwenda choni, hakuna kutapika, hakuna chochote kilichokuwa kikitokezea duniani. Starehe juu ya starehe, moja kwa moja, kila aina ya starehe. Kwa hivyo tujitahidi jamani, tuijue dunia ilivyo hasa. Mahma talat fahiya kasira, hata iwe refu vipi, maisha ni mafupi. Wa mahma atat, na ikupe vipi dunia hii katika starehe za dunia, fahuwa qalil, si chochote si lolote mbele ya alhayatu alabadiya, maisha ya milele inda Allah, tena basi kwa Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Allahumma ij'alna min ahli aljanna, Allahumma ij'alna min ahli aljanna, Allahumma ij'alna min ahli aljanna.